Bana, karibu tena, ni time nyingine tena ya kuendelea kubadilishana stori zote za kiburudani. Of course, kila kitu kilisemwa kuhusu Goodluck Gozbert kuchoma moto gari aina ya Mercedes Benz ambayo alipewa kama zawadi na Nabii Geordavie. Mwaka ulianza na upepo fulani kwa Goodluck Gozbert baada ya kuichoma moto gari hiyo, na akidai kwamba gari hiyo ni kama ilikuwa na maagano fulani ya kishetani, ndio maana alidrop kimuziki. Kama unakumbuka mwaka 2017, 2018 Goodluck Gozbert alikuwa yupo hit kinoma noma. And then mwaka 2021 mwezi Disemba alipewa gari na Nabii Geordavie. Since kipindi hicho anaamini kwamba alidrop kwenye game kutokana na maagano fulani ya kishetani. So njia pekee ya kuepukana na laana hizo na maagano ya kishetani akaamua kuipiga moto gari yake. So ilikuwa ni story kubwa kinoma noma, kila mmoja aliongea la kwake na akaelezea mambo ambayo ameyapitia hapo katikati. Video ukiangalia part 1 na part 2 ambazo ni kama interview, anaelezea maisha yake masaa kama matatu hivi, mawili na nusu. Ameongea vitu vingi mle ndani, lakini akaachia ngoma mpya and then video yake kaitoa rasmi na ipo YouTube, lakini kupitia akaunti yake ya Instagram upande wa IG story ameandika hapa, na nzuri ni kwamba kanunua gari yake, au sio? Ameandika hapa Goodluck Gozbert kwamba naona jinsi ambavyo media mnatumia nguvu kubwa sana kupotosha watu kwa kila jambo lililofanyika, na kwa sababu sisemi lolote, basi kila mtu anaandika lolote tu analojisikia ili afuatiliwe na watu. Binafsi upande mnaousimamia mnaujua, na ndio sababu sikuongea kupitia media yoyote ile. Na ujua mfumo uliopo na kilichofanyika kimefanyika, na hata muandike mabaya kiasi gani, kusudi la Mungu bado litasimama. Kwenye zile interviews nilishamaliza kila kitu, sina cha kuongeza, akimaanisha zile interview part 1 na part 2 ambazo alizipandisha kupitia akaunti yake ya YouTube. So anasema kwamba kwenye zile interview alimaliza kila kitu, hana kingine cha kuongeza. Then akaandika kwamba kateni vipande, pindisheni story, danganyeni, nimenunua gari mpya, bado kweli ya Mungu itasimama pale pale na utukufu wake hakuna atakayeugusa kamwe, au sio? Amaliza hivyo Goodluck Gozbert kwamba akanunua gari mpya. Na siku mbili nyuma hapa ni tatu zinasoma 3 days ago, kupitia akaunti yake Instagram aliandika watu wamwombee. Akaandika, Bwana Yesu Kristo asifiwe, tunashukuru sana kwa maombi yenu. Kwa wale ambao mmetazama interview zangu exclusive nilizoweka YouTube katika channel ya Gozbert Ministries, kisha kunitafuta binafsi, ninaendelea vyema sana na neema ya Mungu imeendelea kunifunika. Nimepokea salamu kutoka kwa watu wengi, nimeomba radhi kwa wale ambao sikuweza kujibu jumbe zenu kwa wakati. Nawashukuru sana kwa upendo na ninaomba muendelee kuniombea. Mungu awabariki sana. Asante. Then watu wengi sana wali drop comment zao kwenye hii posti, lakini kubwa zaidi aliomba watu wamuombee. And then kwenye IG story ameshare kwamba kanunua gari mpya, lakini medias wamekuwa wakiandika story wakipindisha nje na kile ambacho alikiongea kwenye zile exclusive interview zake. So share na sisi maoni yako kwa hiki ambacho amekiaddress hapa Goodluck Gozbert, lakini kubwa zaidi endelea kukaa karibu nasi ili uweze kuhabarika na kupata stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media.